Shukrani kwa utambulisho. By the way, nimevaa koti langu la harusi. Ili koti nilienda kuoa nilivaa koti hili siku ya walima. Kwa hiyo la muda mrefu kama alivyosema shehe, nimelitoa mbali sana. Bahati mbaya mgeni rasmi hajatokea. Naam, na leo ningependa nizungumze mambo machache ambayo naamini wengi tunayafahamu. Tena natamani kweli shehe, muda nitumie dakika 10 tu. Mpaka kamili. Asante sana. Nashukuru. Nataka nitumie 10, hizo 5 nataka niziache. Sawa, asante. Okay, so kuna mambo matano ambayo ningependa kuyazungumzia na imani almost wote humu ndani tunayafahamu, lakini kabla kwanza niulize swali moja. Tumetumia almost zaidi ya miaka 20 bila shaka shuleni, si ndivyo? Si ndio kweli? Au kuna mtu ambaye ametumia chini, yaani umeanza darasa la kwanza ukiwa na miaka 7, 6, wengine 8, lakini mpaka umekuja kutoka chuo kikuu ukajiendeleza endeleza, unaweza kukuta na hapo la kwanza pia kuna nasari pia chini kumeanzia. Kwa hiyo almost kama miaka 20. Lakini kwa hiyo miaka yote 20 ambayo wewe umeweza kuitumia shuleni na ziada, ni muda gani ambao uliwahi kufundishwa namna ya kutengeneza bajeti yako ya siku au ya mwezi, namna ya kutumia fedha zako katika hiyo tangu ulipokuwa ulipotokea kuanzia nasari? Wangapi ambao walisoma ukaambiwa bwana, ukiwa mwezi ukianza tengeneza bajeti yako, andika hivi, andika income hizi hapa, au tukikupa hizi karatasi hapa unaweza ukaandika ukatengeneza budget kwa template ambayo inakubalika kwa standard. Wangapi ambao walifundishwa shuleni katika masomo ya kawaida, sio ulienda course? Brother anasema alifundishwa, brother anasema alifundishwa, sawa. Lakini wangapi walifundishwa jinsi ya kuwekeza kwa miaka ambayo umesoma shuleni kuanzia nasari mpaka unamaliza chuo kikuu? Uliambiwa ukitaka kuwekeza fanya hivi, wekeza hapa, wekeza pale. Wapo ambao waliwahi kufundishwa hicho kitu? Okay, labda wale ambao wamesoma masomo ya fedha, lakini wengi mmekuja kupatia hapa hapa kwenye darasa zangu zile na hamjalipia. Lakini pia wangapi ambao walifundishwa jinsi ya kutengeneza utajiri, kutengeneza wealth, kwamba ukifanya njia hizi utakuwa na mali? Bila shaka wengi tumefundishwa jinsi ya kufanya kazi, si ndivyo? Okay, tumefundishwa jinsi angalau kidogo, tumefundishwa jinsi ya kuanzisha biashara. Sawa, inawezekana. Lakini wataalamu wanasema historically shule zimeanza, shule zile za kawaida za watu wengi zimeanza miaka 1800, ya 1800 kama 1700 kitu kama hivyo. Nyuma ya hapo hakukuwa na shule zile watu wanaenda wanaingia pamoja wengi. Yaani kwamba mnakutana shule zile za public hazikuwepo. Ilikuwa ni unatoka unakwenda sehemu fulani unasoma kitu fulani, unamaliza hapo unakwenda kwa mwalimu huyu unasoma kitu kingine. Ilikuwa kwa staili kama hiyo. Shule zimekuja baadaye baada ya mataifa makubwa ya kikoloni kugundua kwamba wanahitaji watu wa kufanya kazi kwenye viwanda vyao. Walivyoona kwamba tunahitaji sasa watu wa kwenda kuwatumikisha kwenye viwanda, kwenye mashamba, wakaona tuanzishe shule. Sasa kwa nini tunahitaji hizi skills ambazo nataka nizifundishe leo? Kwa sababu kuna mtu wa kwanza, yeye anapokea mshahara wake pale CH Design, umeelewa? Au Amana au somewhere kokote ambapo anapokea mshahara, alafu anatumia na mwezi ukiisha mshahara umekwisha. Sawa? Anaangalia anasema kila siku atakuwa anabakia kuilaumu Azam kwamba hainilipi mshahara vizuri. Umeelewa? Kwa sababu anachokipokea anatumia, mwezi ukiisha shughuli imefanyaje? Imeisha. Lakini mtu ambaye ana skills ambazo mimi na ningependa nizungumze, anajua kama nikipokea mshahara, kwanza jambo la kwanza nijue namna gani naweza nikamanage mshahara. Yaani kama ni mpira, ukipokea mpira, kabla hujapokea mpira kuna ile wanaita scanning siku hizi. Unajua scanning unaangalia adui yuko wapi. Alafu ukituliza mpira una manage kwanza, tunaita ball control, si ndivyo? Na ukipokea mshahara unatakiwa ujue kwanza namna gani ya kumanage. Sio ukipata tu mshahara unaanza kuchanganyikiwa. Umeelewa? Kuna matatizo mengi yanajitokeza wakati mwingine ukipokea mshahara, ndio bibi anakuwa ameweza shoka muda huo huo. Unaweza kupigiwa simu. Lakini akishajua jinsi ya akisha manage mshahara wake vizuri, akishaelewa kwamba okay, sasa anapunguza pressure, then anafikiria kwanza kusave kabla ya kufanyaje, ya kufanya jambo lolote, kwamba kiasi gani kwa mujibu wa bajeti yangu, kwa mujibu wa taratibu zangu ambazo nimejiwekea, kiasi gani ambacho mimi natakiwa ni save. Kwa hiyo ana akaunti yake ya saving somewhere, au ana kibubu chake ana save. Sawa, au ana namna yake ambayo yeye anaitumia kuweza kuhifadhi fedha zake. Alafu anachukua tena sehemu nyingine ya fedha anafanya nini? Anafanya investment. Umeelewa?
Ananunua nini? Ananunua assets. Kwa hiyo hapa ndani anajua kwamba kuna kiasi ambacho kitabakia kwa ajili ya matumizi, lakini na kiasi tayari ambacho nimeshakiweka kwa ajili ya kufanya saving kiko pembeni, alafu na kiasi nimekwenda kufanya ya investment kiko pembeni, nimenunua assets kadhaa. Sawa? Huyu ndio mtu ambaye mimi natamani awe hapa ndani tukimaliza hili darasa letu aweze kupatikana. So tofauti hapa sio kipato, kwamba huyu anapata hela nyingi, huyu anapata hela kidogo. Hapana, tofauti ni tabia ya kifedha ambayo wanakuwa nayo hawa watu wawili tofauti, kwamba huyu ana tabia hii ya kifedha na huyu tabia hii, na tabia zile zimetengenezwa na namna ambavyo maarifa ambayo wao wameyapata kadri walivyokuwa wanakuwa. Sasa nataka tuanze na ya kwanza. Skill ya kwanza ni namna ya ku-earn. Ku-earn ni tofauti na ku-receive. Wahasibu wanafahamu kuna ku-receive alafu kuna ku-earn. Ku-earn ni pale unapofanya kazi. Ukifanya kazi kwa mfano ukifika tarehe 16 kwa katika hesabu za mhasibu tayari wewe unastahili kupewa mshahara. Umeelewa? Maana wewe umesha earn. Alafu ku receive sasa inategemea siku gani bosi kapata hela ndio utafanyaje? Uta receive. So ku earn ni kuingiza. So kila mtu anatakiwa ajue namna gani anatakiwa a earn. Sawa? Kwenye ku earn lazima uwe na skills, kwa sababu ili uweze kupata pesa unatakiwa ku exchange value. Kwa sababu kazi ya fedha ni kusaidia as a medium of exchange, si ndivyo? Kwa uki exchange value ndivyo utakaoweza kupata fedha ili uweze kutumia, kwa sababu ndo kazi ya fedha. Mimi nataka kusafiri, Jega atanipandisha kwenye bajaji yake, nitamlipa, tume exchange value. Na kampuni yangu nataka kufanya auditing, nitamtafuta Kitambi, na kazi yangu ya na mwanangu nataka kufundisha, nitamtafuta Shobeza, nataka kuvaa suti, nitamtafuta. Kuna value ambayo wanaitengeneza ndo naweza kufanya, naweza ku earn. Lakini uweze kufanya hicho kitu lazima kwanza utengeneze skills zako. So kama haupati pesa, angalia kwenye skill ambazo ulizokuwa nazo, je, zinajitosheleza? Lakini jambo lingine inatakiwa usome, sawa? Kusoma kwa sababu leo hii mfano mimi nimesoma uhasibu, lakini uhasibu peke yake kwa degree haitoshi. Ili uweze kuenda beyond lazima ufanyeje? Utafute tena maarifa, ufanye CPA. Ukifanya CPA unaambiwa CPA bado, unatakiwa uwe ACPA. Ukimaliza CPA unaambiwa bado, unatakiwa uwe CPA PP. Ukitoka hapo unaambiwa sasa unganisha na ACCA. Chukua na CFA. Chukua na, yani kila siku unatakiwa uwe unafanyaje? Unaongeza na kujiongeza, kwa sababu elimu kwako ndo inakuwa ni sehemu ya mtaji wako. Umeelewa? Alafu then kitu kingine kwenye ku earn unatakiwa utengeneze hizi multiple income streams. Usitegemee chanzo kimoja. Na ndio maana tunashauri hata unapokuwa na unapokea fedha, ile akaunti yako ya mshahara unatakiwa uwe na akaunti nyingine pembeni. Sawa? Kwa sababu siku ofisini likitokea kutokea, kama ukigundulika umeiba, miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa freezed ni akaunti yako ya mshahara, si ndivyo? Kwa hiyo ikitokea situation kama hiyo, automatically ukifreeze unaweza ukawa ndo ukafreeze moja kwa moja. Sawa? Kwa hivyo inashauriwa mazingira kama hayo lazima ufanyaje? Uwe na account tofauti. Kwa hiyo kwenye multiple streams ni kwamba usitegemee chanzo kimoja cha fedha. Oh, mimi mtu wa kazi tu, mimi mtu wa ajira, sitaki mambo ya biashara. Umeelewa? Lazima uwe na vyanzo tofauti tofauti kwamba okay, kama hapa napokea mshahara wangu, lakini je, nitawezaje kuingiza yani pesa tofauti na mshahara? Ikitokea miezi mitatu imepita, hii sehemu sijapata kitu, itakuwaje? Sawa, kwa hiyo lazima uwe na vyanzo. So kwenye ku earn, hii ni skills ya kwanza. Lazima uwe na skill hii ya ku earn. Ujue namna gani unaingiza. Namna nzuri ya kuingiza ni kuhakikisha kwamba una maarifa mazuri, una ujuzi wa kutosha ambao utakufanya wewe uweze kutengeneza value sehemu yoyote ambayo unafanya kitu. Ili mtu siku akiwaza kitu fulani, akuwaze wewe kama solution. So increase your value before chasing a higher salary. Kwanza ongeza thamani yako kabla hujaanza kuandika barua ofisini kwamba unataka uongezwe nini? Uongezwe mshahara. Then skill ya pili ni kuspend, kutumia kwa busara. Sawa? Lazima ujue kutumia. Na hii ni tatizo la watu wengi. Ni tatizo la watu wengi. Na ndio maana watu wengi ambao wameajiriwa, wengi fikra zao ni siku zote anawaza kwamba nikija kustaafu nina NSSF yangu. Umeelewa? Kwa sababu watu wanatumia mpaka wanakuwa wanaishiwa kabisa. Umeelewa? Na ile NSSF ingekuwa kwamba ile pesa unaambiwa unapewa mshahara wako alafu uchukue mwenyewe upeleke. Ile mishahara hizo hela zisingefika. Lakini sio kwa kuwa zinakatwa huko kwa huko ndio maana hela zinafanyaje? Watu wanazipata. So moja kati ya vitu muhimu unatakiwa ujifunze, ujitengeneze nidhamu ya matumizi. Na hapa lazima ujue kwamba kuna needs na kuna wants. Wewe unavyopata pesa yako unatumia kwenye nini? Unatumia kwenye needs au unatumia kwenye wants? Ni jambo la muhimu. Hata kama unakaa nyumbani kwenye nyumba ya familia au nyumba ya urithi, lazima ujue kwamba kuna kiasi cha pesa ambacho unatakiwa kufanyaje, ujue hiki. Kama isingelikuwa nakaa hapa nyumbani, hii ilikuwa ni hela ya kodi.
Umeelewa? Lazima ujue kwamba kwenye needs kuna hiki kiasi hapa nimekisave ambacho wenzangu hawakipati. Sawa, lazima uelewe. So kwenye needs ujue kuna housing, kuna food, kuna transport, kuna afya. Kuna bima ya afya. Sawa, umejiajiri na kampuni yako, una bima ya afya. Unatumia shilingi ngapi kwenye transport? Watu ambao hawana magari wanaamini kwamba wanatumia pesa ndogo, lakini kumbe kuja kuchunguza asiyekuwa na gari anatumia pesa nyingi kuliko ambaye ana gari. Umeelewa? Lakini pia angalia kwenye chakula. Kununua chakula in bulk inawezekana ikawa na faida kwako kuliko kununua chakula kidogo kidogo. Sawa, inapunguza kila mwezi unaamua unaweza sokoni pale Manzese au Mabibo au Magomeni unakusanya mzigo, kwa sababu vitu unavyokula ni vile vile, si ndivyo? Vitu unavyokula vinajulikana, ukitoa ugali umeweka wali, ukitoa wali umeweka kande. Sawa, kwa nini sasa hivi vitu usivinunue ukasema hivi naviweka, ukaongea na maimbali, bwana maimbali, mimi naomba kilo 30, sawa, za mchele na kaa nazo hapa ndani. Vitu vile viozi, sawa. Kwa hivyo hiyo ni moja kati ya vitu muhimu. Lakini kwenye swala la wants, hapa ndo watu wengi wanapokimbilia kutafuta luxuries, entertainment, au kujiongezea vitu au kufanya impulse buying. Sawa, unanunua vitu kwa pressure tu kwamba wala haukuwa na mpango navyo. So muhimu ujifunze hii skill ya kufanyaje, ya kutumia, kwa sababu jinsi ya kutumia pia ni ujuzi, sio kwamba inakuja tu from nowhere. Alafu namba tatu, ujifunze kusave intentionally, uwe una save kwa makusudi. Sawa, usave kwa makusudi, ukusudie kabisa kwamba hiki kiasi cha pesa mimi nakifanyia saving. Kwa hiyo na account yangu maalum ambayo whether inawezekana ikawa ni account ambayo inatakiwa ni account ya halali, labda ni fixed deposit. Kila mwezi nitakuwa naingiza katika mshahara wangu kiasi fulani, na sio lazima uwe unaweka milioni si shilingi ngapi, unaweka saving katika akaunti fulani, labda hata shilingi 20,000, 30,000 katika kutokana na mshahara wako unafanyaje, unaokuwa unauweka. Ni muhimu sana kuwa na hicho kitu. So save on purpose, not with what's left over. Watu wengi wana save kinachobakia, anatumia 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 kinachobaki, anasema hiki sasa ndo nafanyaje, nakifanyia saving. Hilo ni tatizo. Na hapa kwenye saving kuna watu wanashindwa kujua kwamba kuna pesa unatakiwa usave, alafu kuna pesa unatakiwa iwe kama ni emergency fund. Sometimes unakwenda kuweka hela katika fixed deposit account ambayo ukipatwa na emergency huwezi kwenda kuitoa. Unasema kwamba umesave. No, unatakiwa uwe na emergency fund. Uwe na fund ambayo iko pembeni, nikiwa na issue nakwenda kufanyaje, nakwenda kuitoa. Mistake ambayo tunaifanya, emergency fund anaweka kwenye Tigo Pesa au kwenye account, kitu ambacho akiwa somewhere anataka kufanya matumizi anaitoa ile emergency fund. Hii ni pesa ambayo inabidi ikae sehemu, sio kwa ajili ya matumizi, ni kwa ajili ya dharura itakayojitokeza. Sawa? Na ikiwa cash sehemu ya hiyo pesa itakuwa vizuri, kwa sababu sometimes hizi hela za kwenye mitandao waga zinakuwa sio za kwetu. Sawa? Alafu usisahau kwamba kujilipa wewe mwenyewe. Umeelewa? Kwa hivyo kila muda save kiasi fulani cha pesa. Kama unafanya biashara, wafanya biashara moja kati ya mistake ambazo wanazifanyaga, wanasahau kujilipa mshahara. Wao wanaamini kwamba wanatakiwa tu waendelee kukuza biashara. Mwisho wa siku wanakuja anachakaa na biashara haikui. Kuja kulaumu watu. Mwisho wa siku kila siku unailaumu serikali. Yeah, skill namba 4 ni kufanya investment. Sawa. Hii ni moja kati ya skill muhimu sana ambayo watu wengi wanakuwa wanaikosa. Umeelewa? Lazima ujue unatakiwa ufanye investment. Sawa, na investment unachukua income, unaweka savings alafu unafanya investment. Ukifanya investment ndio inatengeneza wealth. Let's assume miaka 5 iliyopita wakati ukiwa whether uko chuoni au kwa umemaliza chuo, ungelikuwa unanunua hisa kila mwezi mmoja, unanunua hisa za shilingi 100,000. Leo ungekuwa na hisa za thamani ya kiasi gani? Umeelewa? Au ungekuwa kila mwezi unafanya investment kwenye mfuko fulani hivi wa halali, unaweka kila mwezi mmoja unaweka 100,000. Na huenda miaka 5 iliyopita hiyo pesa ulikuwa na uwezo nayo. Lakini kwa sababu hii skill kama nilivyosema, miaka yako yote 20 ya kusoma haukuwahi kufundishwa. Umeelewa? Wewe ulikuwa unafundishwa kila siku namna gani ya kutafuta X, na umetumia mbinu zote na X hujaipata. Mpaka leo hujui X ni kitu gani. Kumbe X ni pesa. Umeelewa? Ilikuwa unafundishwa njia mbalimbali za kutafuta hela, unapotumia logi, umeelewa eh? Differentiate. Zote zile zilikuwa ni njia za kutafuta hela. Kikushinda hii tumia hii. Sasa ukufundishwa namna gani ya kufanya investment. Na ndio maana wengi wetu tunastuka kipindi hiki kwamba kumbe kuna soko la hisa, kumbe kuna mfuko, kumbe kuna vitu gani, kumbe kuna sukuku, kumbe kuna vitu. Lakini ukienda katika nchi ambazo zimeendelea, unakuta ni vitu ambavyo vipo kwenye vitabu vya darasani. Watoto wakiwa bado wadogo wanafundishwa tofauti ya assets. Sisi tumekuzwa tukiwa tunajua kwamba uwekezaji pekee ni kununua viwanja Kigamboni au Bagamoyo, ndio uwekezaji wa maana. Na juzi mheshimiwa akasema kununua viwanja sio nini? Sio UTT, mviendeleze. Kwa hiyo Skill ambayo unatakiwa uwe nayo mojawapo ya muhimu ni kuwa ni kuweza kujua kuinvest. So unatakiwa uelewe kwamba either unaweza ukainvest kwenye stocks, ukainvest kwenye mutual funds, ukainvest kwenye sukuk, lakini unaweza pia ukainvest kwenye biashara za watu ambao unawaamini. Kwa badala ya wewe ya kuumiza vichwa kusimamia hizo biashara, kaambia ndugu yangu, una biashara yako hii, mimi naiamini na kukubali na kuweka mtaji wangu hapa. Then biashara ikitoboa, mnakuwa mmetoboa wote. Na ya tano ni kulinda mali zako, kulinda utajiri wako. Hii ni skill ya tano ambayo ningependa siku ya leo tuweze kujifunza. Tunalindaje? Tunalinda kwanza, tunajilinda kutokana na madeni. Sawa? Tunajilinda kutokana na madeni. Madeni ni vitu hatari. Mtume sallam anasema anaogopa madeni kwa sababu mtu anadaiwa huaga na mambo mawili lazima ayafanye. Jambo la kwanza ni kuongopa, na jambo la pili ni kuahidi ahadi ambazo hazitekelezi. Sawa? Kwa hiyo moja kati ya vitu muhimu sana ni kuepuka na kujiepusha navyo ni swala zima la madeni. Lakini sio kwamba kukopa ni kitu kibaya. Sawa? Kikwama unakopa. Na ndio maana hata kwenye Qur'ani imezungumziwa masuala ya kukopeshana. Then kujilinda kutokana na nini? Kutokana na scams. Scams, watu leo nimeona mtu anasema ameibiwa miamala yake na nini? Na benki. Wakati kumbe inawezekana ile kadi yake ya benki, zile taarifa zake za nyuma kule, huenda alimpa mtu. Au huenda kuna sehemu kaeka mtu kachukua ile taarifa, ameenda kwenye mtandao huko kalipa. Yeye wala anahisi benki wamemuibia, kumbe ni yeye mwenyewe taarifa zake amefanya amezikosea. Kwa hivyo kujilinda kutokana na scams mbalimbali ambazo zinaweza zikafanya zikachukua pesa zako ambazo unazo, lakini pia inflation ya lifestyle. Unakuwa ulianza kijana ulikuwa fresh tu mwembamba, baada ya muda kupata hela umeanza kuwa unanenepa ovyo ovyo, kumbe ni lifestyle imefanyaje, imekuwa imeongezeka vitu ambavyo sio vya muhimu. Kutokana na makamari, jilinde kutokana na kamari, sawa, kufanya gambling, kucheza mambo kama ya forex, yote ni mambo ya gambling. Umeelewa? Kubeti, kutia odds 2, GG, mategemeo yatatoka na vitu kama hivyo. Lakini kutokana na frauds, kutokana na wizi, fraud ni wizi ambao umekusudiwa. So ambacho nilikuwa nataka tujue siku ya leo ni kwamba kwanza muhimu tujifunze, na bila shaka nyinyi hapa mmeshajifunza, ili muweze kujua namna gani ya kupata, namna gani ya kutumia, kusave, kuinvest, lakini vile pia vile kuweza kufanyaje kulinda. Na hii itatusaidia sisi kuwa na financial freedom. Financial freedom ni journey, ni safari, sio destination. Na hii ndio kazi ambayo Taksim tunaifanya kukusaidia wewe. Kama unahitaji maarifa yote kati ya haya, uweze kuja kusoma namna gani unaweza kupata financial freedom kwa kujifunza, kukusaidia namna gani unaweza uka earn, uka spend, uka save, invest, protect. Hii ni moja kati ya biashara zetu, moja kati ya kazi zetu au service ambazo tunazifanya Taksim Academy. Kwa hivyo karibuni sana na mimi nimefurahi. Labda niulize swali la mwisho ni kwamba which one financial skill will you improve in the next 30 days? Kitu gani ambacho katika hivi nilivyosema hapa ambacho wewe uko tayari kujifunza in the next 30 days, siku 30 ambazo zijazo? Kene?
Jinsi ya kutengeneza utajiri.
Jinsi ya kutengeneza utajiri.
Makajibu swali jibu ambalo alipo.
Kuinvest. Basi anasema kuinvest. Mwingine?
Protect.
Ku protect. Mwingine? Kumanage. Asanteni na washukuru sana. Naitwa Ndele Abdande Abductor Abdiketa.